Katika kuswampa mtaa baada ya mtaa, Kijiwe Mchongo na UTT AMIS, leo tumekuja kutia nanga maeneo ya Kinondoni Biafra. Kama unavyoona kuna magari mengi sana na niko na ndugu zangu hapa, hawa ni wafanyabiashara wakubwa sana maeneo haya. Ukija hapa na shida ya magari, utaelezewa kiufupi. Tutapiga na story mbili tatu kuhusiana na namna jinsi gani ya uwekezaji. Je, wewe umewekeza, unaufahamu vipi kuhusiana na uwekezaji, au sivyo? Mimi naitwa Ali Upuju, karibu sana. Niko na kamkubwa hapa. Bwana vipi ndugu yangu?
Bwana poa, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Vincent Emmanuel.
Vincent Emmanuel. Okay, kamkubwa?
Pasco Mwagama.
Pasco Mwagama. Ndugu yangu hapo?
Bana Mohamed Mwacha hapa.
Mohamed Mwacha. Ndugu yangu tumalizie kwako. Unaitwa nani?
Kim T1 Safari.
Nani?
Kim T1 Safari.
Kim T1 Safari. Hilo ni jina la kampuni? Okay, sawa sawa. Kama nilivyokuambia niko na ndugu zangu hapa. Labda tungeanza kwa ndugu yangu hapa Bwana Pako. Bwana Pako, nyie hapa ni wafanyabiashara wa aina gani hasa?
Bwana, sisi tunadili na masuala ya usafirishaji kama unavyofahamu, tunadili na special hire kifupi. Yes, kwa ajili ya safari mbalimbali kama watu wanakuwa wanapata labda misiba, harusi, wana shughuli mbalimbali ambazo zinahitaji usafiri, basi tunapatikana hapa Biafra.
Na inajulikana kabisa, yani Dar es Salaam ukienda pale Biafra una shida ya usafiri, watu tunaonaga katika matamasha mbalimbali wakija hapa ndo huwa wanaona nyie.
Yaani sisi hapa ndo, yaani ukiona ma special hire huko barabarani basi ujue umetuona sisi.
Okay, sawa sawa. Bwana, hawa ndo wafanyabiashara wa masuala ya magari, una msiba, una maharusi, una vitu vya hapa na pale, lakini unajua kabisa mimi nahitaji gari, ukija hapa maeneo ya Biafra utakutana nao. Sasa ndugu yangu Pako, nyewe kawa ni wafanyabiashara, tuzungumzie kila mtu mmoja mmoja. Mshawahi kusikia kuna taasisi ambayo inaitwa UTT AMIS kwa upande wako Pako?
Kwa upande wangu mimi nishawahi kusikia, lakini nilikuwa nahitaji nisikie zaidi kwa maana kwamba bado sija join kuwa mwanachama, ila nishasikia sikia. Ila naamini leo mmekuja hapa inawezekana nikapata kitu ambacho kikanifanya nikajoin.
Kamkubwa hapa?
Kwa upande wangu mimi nimeisikia ila sijafuatilia kusema kwamba labda inahusika na masuala gani, ila kwa sababu leo mmekuja tuko pamoja, najua nitajua zaidi.
Okay, tuje kwa ndugu yangu Mohamed.
Bana, mimi nimeisikia, mmejaribu kutuelezea na natamani nifahamu zaidi ili niwe mmoja wa watu ambao wananufaika na UTT. Karibu.
Na ndugu yangu?
Siko nje ya wenzangu, ndo kwanza nimeisikia. Natamani, yes, natamani kujua zaidi.
Kwa mara ya kwanza kujua zaidi. Okay, sawa sawa. Labda basi turudi. Cha kwanza kabisa UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Nikiwa nazungumzia uwekezaji, maana yake pale endapo pindi mtu akiwa anapata akiba yake, au tukizungumzia kile kidogo anachokipata katika maisha yake ya kila siku. Umefanya biashara yako, umepata ka 10,000, unaweka pembeni. Mimi na uhakika ndugu yangu utakuwa umeoa. Mimi na uhakika, sijui usinijibu, lakini na uhakika kama umeoa shemeji, kuna ule sometimes wanasemaga mume wangu hebu naomba 10,000 ya mchezo. Kila siku tunacheza michezo. Unahisi kwa nini anaweka hela katika mchezo? Kwa nini unahisi?
Anaweka hela, anahifadhi pesa kwa sababu mbalimbali. Aidha kwenye, unajua sisi binadamu unaweza kukuta tatizo lolote ile, ile pesa ambayo unakuwa unaitunza inakuwa inasaidia kwa hayo na vitu vingine vingine vidogo vidogo kama majukumu ya nyumbani kwa watoto nini kama hivyo.
Okay, Pako, unahisi labda wakina mama, kuna baadhi hata wafanyabiashara mbali kule Kariakoo kuna wauza simu wale, wanaweza kukutana na michezo yao wanaume, kila mtu anaweka labda 15,000. Unahisi kwa nini wanaweka zile hela? Kwa malengo ya aina gani?
Hayo of course inakuwaga ni akiba na wengi wanakuwa na mipango yao, unakuta mtu ana malengo yake ya muda mrefu, mengine ya muda mfupi. Akiweka hela kule, mwisho wa siku inakuja kumsaidia katika kutimiza malengo yake. Yeah.
Okay, Mohamed hapa.
Bana, mimi nafikiria sehemu yoyote uwekezaji ni kitu ambacho ni kizuri sana, lakini hauwezi kuwekeza pasipokuwa na akiba. Kwa hiyo kama UTT itakuwa inasimama katika swala zima la akiba, ni vyema tukaifahamu vizuri then tukajiingiza. Yes.
Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanaweka pesa zao sio salama. Mfano mathalan katika hii michezo kuna kesi ngapi ushazisikia?
Nimeshazisikia kesi nyingi tu kupitia hii michezo ambayo wanakuwa wanacheza wakina mama, hasa hivi nini vikundi vya vikoba, sio ndo kama hivyo.
Koba sijui.
Nishasikia nyingi sana kesi kama hizo.
Okay, Pako ushasikia kesi nyingi?
Kabisa. Kabisa, yani unakuta muda mwingine wife anakuja nyumbani analalamika, bwana kule hivi na hivi, hela haijatoka, sijui mhusika, sijui nani wale wanaita jumbe, sijui mara sijui ameondoka na hela amekimbia.
Jumbe sijui.
Yani ni changamoto tu, yani zipo za kutosha sana.
Okay, kaka mkubwa?
Bana, ni nyingi vijumbe kukimbia, mtu kaamka tu kwa sababu si binadamu eh. Mtu kaamka amefariki, so utaratibu haukuwa mzuri na kadhalika na wakaza wakaza, ni nyingi sana.
Ndugu yangu, ushawahi kusikia kuna changamoto watu huko katika vikoba, sijui vijumbe, kijumbe kakimbia na hela au kijumbe hela haionekaniki, na labda shemeji, na uhakika umeoa, shemeji labda kaeka hela kule na wewe ulikuwa unampaga hizo 10,000
Mimi nishasikia na of course kwa upande wa kwangu ishanitokea.
10. Unasema wewe muhanga, ilikuwaje?
Ishanitokea upande wa kwangu. Yes. Ni kijumbe tu amekula hela basi hauna la kumfanya, unafanyaje?
Sasa labda sasa mimi nipende kuwasanua kwa nini UTT, au sivyo? UTT kwanza kabisa kama tulivyozungumza ni taasisi ambayo iko chini ya serikali, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Umeelewa? Kiakiba chako unachokipata una uwezo ukafungua akaunti yako UTT na ukaweka. Mifuko iko mbalimbali, mifuko iko sita. Kuna mfuko ambao unaweza ukafungua hata kwa 100,000 ukawa unaweka pesa yako kidogo kidogo. Kuna mfuko wa chini kabisa unaweza ukafungua kwa 10,000 tu. UTT form ni bure. Mohamed, katika michezo watu wakiwa wanacheza, malengo labda mwisho wa mwaka upokee milioni 5. Mfano unacheza mchezo mwisho wa mwaka upokee milioni 5. Si ndivyo? Katika hii michezo mwisho wa mwaka unaweza ukapokea milioni 5 au utapokea na faida ya milioni 5.
Mimi nacheza hisa. Kuna kitu kinaitwa hisa. Huwa tunakaa tunavunja kila baada ya miezi 12, yaani kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12. Of course kuna wakati unapokea, lakini ukipiga hesabu ni ile hela uliyoiweka wewe ndio hiyo hiyo unaipata.
Ndio ile ile. Yaani maana yake hamna faida. Yaani kama umeweka nyumbani kwenye kibubu
Faida kubwa tunayopata kwenye hisa ni kwenye mikopo, kwamba yani ni lazima kila mwanachama akope.
mnapokopeshana.
Kwa hiyo nadhani ile ndo faida, lakini kukopa kwako ni kwamba umechukua hela ya wenzio na lazima uirudishe, yani hivyo ndo ilivyo. Kwa hiyo tunashukuru kama tutapata upeo wa vitu vingine ambavyo vinakuwa vina asilimia kadha kama hivyo mlivyosema UTT na asilimia 12, tunahitaji kupata elimu zaidi.
Okay, sawa sawa. Kwa sasa utofauti wa hizi sehemu nyingine za uwekezaji na UTT, cha kwanza kabisa UTT unapoweka pesa yako kwa ajili ya malengo, kwa mfano mathalan mwisho wa mwaka UTT wanakuwa wanatoa wastani wa 12%. Pako, wewe kwa uelewa wako umeona utofauti kati ya UTT na hizi taasisi nyingine za uwekezaji? Yani tukizungumzia sio taasisi, yani sehemu nyingine za uwekezaji kama hivi vikoba, watu kuweka hela labda hivi kishikaji shikaji, mmeweka kikundi chenu,
Yeah, of course kuna utofauti mkubwa kwa sababu kitu kikubwa ambako watu wanafanya investment maanake huwa wanahitaji security ya vitu ambavyo wanakuwa ya pesa ambayo wanakuwa wana invest sehemu. Lakini pia tunaangalia na benefits. Hatuangalii tu ile security. Security jambo la kwanza, jambo la pili, faida gani mtu unakuwa unapata kwenye kile kikundi ambacho unawekeza wewe pesa zako. Yeah, kwa hiyo nimeuona utofauti kupitia UTT. Ndo kama nilivyosema, cha kwanza security, salama wa vile wa ile pesa, lakini pia kuna faida huku ambako unakuwa unaipata.
usalama unazungumzia.
Faida nyingine ni kwamba
UTT maana yake unaweza ukapata faida hata wastani wa 12% kila mwisho wa mwaka.
kila mwisho wa mwaka unaokota faida ya 12%, kitu ambacho ni kikubwa sana. La kitu kingine ni kwamba ile pesa yako ile inakuwa iko sehemu ambayo kwamba una uwezo wa kuipata muda ambao unaweza kuwa umehitaji. Yeah, inapatikana kwa maana kwamba inakuwa haina makato, haina charges zingine zingine zozote.
Mimi na swali nataka niulize. Swali langu ni kwamba sifa za UTT, sifa zake ni kwamba mtu unatakiwa uwe katika nani gani au vigezo vipi ambavyo unatakiwa uwe navyo ili uweze kujiunga na UTT.
Unazungumzia sifa gani zinazompelekea mtu kutaka kujiunga na UTT, au sivyo? Okay, sawa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Vincent.
Vincent. Labda nikujibu bwana Vincent. Cha kwanza kabisa UTT haiangalii rika, haiangalii kama wewe ni raia wa nchi gani. UTT anaweza akajiunga mtoto, wewe una mtoto? UTT anaweza akajiunga mtoto, ukamfungulia mtoto labda akaunti yake. Vile vile UTT anaweza akajiunga raia yoyote aliyekuwa Mtanzania, sio Mtanzania. Umeelewa? Na vile vile katika sifa za kutaka kwenda kujiunga na kufungua labda mfuko wa UTT wowote ambao utakuwa umependezwa nao. Cha kwanza kabisa, uwe na kitambulisho cha NIDA. Huna kitambulisho cha NIDA, uwe ni dereva, uwe na leseni. Huna leseni, uwe na passport ya kusafiri. Hivyo vitu vitatu sidhani kama kimoja hapo utakuwa umekosa. Naamini vyote unaweza ukawa navyo, lakini utachagua kimoja. Ushafahamu katika kufungua akaunti ya UTT, umeelewa, na kujaza zile form. Lakini cha pili, ushakuwa labda na kimoja hapo. Cha pili, uwe na passport size. Picha yako tu kwamba huyu ni Vincent. Umeelewa?
Hizo ni sifa pekee zinazokufanya wewe uweza kujiunga UTT.
UTT inapatikana wapi?
Ofisi za UTT ziko wapi?
Ziko wapi? Zinapatikana nchi nzima au ni Dar es Salaam tu?
Sawa sawa. Cha kwanza kabisa UTT hapa iko Dar es Salaam. Dar es Salaam tuko pale, nyinyi ni madereva posta mnapajua bwana. Kuna jengo la Sukari House liko pale. Ukifika pale si tuko kwa ground floor, first floor and second floor. Ukifika pale, ukifika tu utaona mabango makubwa yameandikwa UTT. Chochote ambacho nataka kuweza kumshauri kijana mwenzio, mtu mzima, mbaba, mdada ambaye anakusikiliza sasa hivi kupitia Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Yawezekana na yeye mwenyewe alitamani kuweza kuwekeza, alishaumizwa sana katika huko vikoba sijui nini. Leo hii anakusikia hapa kupitia Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Ungependa umshauri nini?
Bwana, mimi ningependa niwashauri sio tu vijana kwa maana ya rika langu, sababu kuna wazee ambao pia wanapenda kuinvest kwa watoto wao, watu wazima ambao pia wanaangalia Kijiwe Mchongo, wajiunge na UTT kwa sababu kuna faida tofauti na kujiunga kwenye vikundi vya mitaani. Yaani kuna faida kubwa sana kama ambavyo tumejadili hapa. Yaani faida zake ni nyingi ukilinganisha na vikundi vya mitaani. Kwa hiyo nawashauri watu waweze kujiunga na UTT kwa sababu wataweza kutimiza malengo yao kupitia UTT.
Mimi nafikiri UTT ni sehemu sahihi, na kama ukiwekeza fedha zako zinakuwa mahali salama. Kwa hiyo sidhani kama UTT tutasikia habari za kijumbe kapotea, kijumbe sio kafanyaje. UTT ni sehemu salama, karibuni sana muwekeze na UTT.
Mi nashauri tu waje kwa wingi UTT wawekeze, kwa sababu hii vikoba na mambo mengine ya mtaani huko ni mambo yanaumiza. Kwa hiyo mi nashauri hapa ni sehemu salama.
Karibu sana mjiunge UTT, sehemu ambayo pesa yako unaitunza bila wasiwasi wote na bila shaka lolote. Asante, karibuni sana.
Sawa sawa, na sawa sawa. Naam, hao ni baadhi ya wafanyabiashara kama nilivyokuambia pale awali, ni wafanyabiashara ambao wanapatikana hapa maeneo ya Biafra. Ukija tu hapa Biafra utaona kuna magari mengi sana. Magari yao bwana wanahusika katika kusapoti labda sherehe, misiba. Ukija hapo kuulizia utawapata. Tulikuwa na ndugu zangu akina Paco Mohamed, umeelewa? Tuliweza kupata elimu kuhusiana na namna gani jinsi ya kuwekeza. Umeelewa? Kuna ndugu yangu pale amesema yeye ni mmoja wapo ya wale waanga ambao walikuwa wanacheza michezo, lakini mwisho wa siku kijumbe mwenyewe, achana nini, kijumbe mwenyewe ndo ambaye aliweza kukimbia na pesa yake na uhakika iliweza kumfilisha. Lakini laiti kama angekuwa amepata elimu na Kijiwe Mchongo na UTT AMIS awali, naamini ile pesa yake angekuwa kaiweka kule, kwa sababu cha kwanza kabisa UTT ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Uwekezaji maana yake unapata kidogo kidogo ulichokuwa nacho, kile kiakiba chako unawekeza sehemu salama kwa ajili baadaye pesa yako inavyokuwa kubwa unafanyia malengo yako, lakini vile vile pesa yako inakuwa iko sehemu salama. Lakini mwisho wa siku kupitia UTT ile pesa yako ambayo uliowekeza una takriban faida ya wastani wa 12% kila mwisho wa mwaka, kupata ile faida ya kile ambacho ulichokuwekeza. Wewe ni nani ambaye uko nyumbani mpaka sasa hivi hujashtuka? Sehemu salama ya uwekezaji ni UTT AMIS. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Biafra.